Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Of course 4 inafanya vizuri sana. Tumeona listening party hata za haya hapa hapa ameifanya kubwa. Tumeona 4 imeingia kwenye mabango makubwa ya mjini. Lakini pia baada ya hapo tumeona 4 imefanyiwa listening party Uingereza, if I'm not mistaken, mpaka Marekani kwenye mabango makubwa 4 imekaa. Kwa hiyo unachokisema ni sahihi.
Diamond Platnumz tunaweza kumfananisha kama msanii gani Afrika?
Wasanii wa kumfananisha na Diamond Platnumz Afrika hawazidi watatu, wanne. Utazungumzia Wizkid, utazungumzia Burna Boy, utamzungumzia Davido. Hao tu. Wengine bado watoto kwake. P Square sasa hivi hawafanyi vizuri. D'Banj sasa hivi hawafanyi vizuri. Huwezi kuniambia Rema anafanya vizuri kuliko Diamond Platnumz. Huwezi kuniambia Omah Lay anafanya vizuri kuliko Diamond Platnumz. Huwezi kuniambia Yemi Alade anafanya vizuri sasa hivi kama Diamond Platnumz. So ni hao watatu ambao mimi naweza nika level kwa Diamond au wakazidi kwa Diamond.
Diamond Platnumz alipofika tu Marekani bwana, alitisha kinoma noma. Ile fua yake bwana ilikuwa kila sehemu, first of all Diamond Platnumz, first of all Diamond, sehemu nyingi sana, bango kubwa. Diamond Platnumz takuseme kiasi gani ambacho alitumia akiwa Marekani?
Na ni ngumu sana kukadiria kiasi alichotumia, kwa sababu mimi siko naye wakati ana spend hizo bajeti, lakini kwa makadirio tu ni pesa nyingi sana. Unaona ile ni nchi ya watu na nchi ambayo imeendelea, ni nchi ambayo ukigusa chochote utalipia. So kwa makadirio tu ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho huwezi ukaweka makadirio yake, lakini ni pesa nyingi sana ambayo ana spend.
Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa kama Tanzania hapa hakuna msanii yote ambaye anamfikia kwa kiwango chake. Tumeweza kuona kwamba EP yake ya 4 imepokelewa kwa mikono miwili. Kuna baadhi ya watu wamezipenda sana nyimbo zake. Diamond Platnumz tumzungumzie kwa jicho gani? Tumwangalie kwa jicho gani?
Ukizungumzia Diamond unazungumzia ramani. Ramani ya Tanzania. Moja ya mtu ambaye ametangaza lugha yetu ya Kiswahili. Leo hii akienda Kameruni, watu wanaimba Sikomi. Watu wanaimba Jeje. Watu wanaimba Kiswahili mle kwenye Jeje. So kwangu mimi ni ramani. Ni mtu ambaye ameitangaza sana nchi yetu ya Tanzania. Ni mtu ambaye amesaidia kukua kwa lugha yetu ya Kiswahili sehemu mbalimbali. Ni mtu ambaye amesaidia kutangaza tasnia yetu ya sanaa nchi nyingi sana Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, mpaka duniani. So kwangu mimi namchukulia kama ramani.
Unamchukulia kama ramani ambayo Tanzania tunastahili kuwa nayo kabisa, tena tujivunie kuwa nayo.
Ili ufike sehemu kama upajui lazima utumie map. Mtu akutumie map kwamba bana, hii ndio location, njoo mpaka hapa. Unachukua gari unafika kwa map. Sasa Diamond is like map. Ili wasanii wengine waweze kufika lazima wapite njia alizopita Simba, lazima.
Rekodi lebo gani ambayo wewe Afrika unaikubali, unakwambia, unasema kwamba hii ni record label ambayo ina wasanii wanaofanya vizuri na wanaoitendea haki nchi yao?
Kwanza kwa Afrika hakuna record label kubwa sana kama Mavin Record. Mavin Record iliyoko chini ya Don Jazzy ambaye yuko Nigeria. Yule ndo record label kubwa sana hapa Afrika. Ukitoa Mavin Record, record label kubwa nyingine Afrika ni WCB. WCB Records ni moja ya record kubwa sana. Kwa hiyo tumshukuru sana Diamond Platnumz kwa kuendelea kutuwakilisha vyema. Me I can say hata Mavin Record wanamzidi padogo sana Diamond Platnumz. Padogo sana. Padogo sana. Padogo, sio sehemu kubwa, padogo sana. Unazungumzia record label ambayo imemtoa Harmonize. Imemfanya Harmonize kuwa mkubwa.
Afrika, kuwa mkubwa duniani. Unazungumzia record label ambayo imemtoa Rayvanny, msanii mkubwa Afrika, msanii mkubwa duniani, kachukua mpaka tuzo ya BET Awards. Ni wasanii wachache sana Afrika waliochukua tuzo ile, na wengi waliochukua wanatoka nchi zilizoendelea kimziki, zilizoendelea kiuchumi. Unazungumzia Nigeria, South Africa, unazungumzia Ghana. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz kuwa na record label kubwa kama ya Wasafi inayofanya vizuri na kutoa wasanii wakubwa na kuwapeleka kimataifa sio jambo dogo. Tunazungumza Rayvanny ambaye ameenda mpaka kufanya tour na Maluma. Maluma anakaa na kubali kazi za Rayvanny. Ni jitihada za Wasafi Record Label. Kwa hiyo tunatakiwa tumpongeze sana Diamond Platnumz.
Kwa kazi nzuri ambayo anaifanya.
Kabisa kabisa kabisa.
Kuna record label yote ambayo itakuja kuivunja rekodi ya Diamond Platnumz WCB?
Kuna vizazi vinazaliwa kila siku. Vitakuja vitafanya vizuri sana kuliko WCB Record Label, Wasafi Record Label. Tukumbuke moja ya lebo zilizofanya vizuri sana ni pamoja na Bongo Records iliyoko chini ya P Funk Majani, MJ Records iliyoko chini ya Master J. Ni moja ya record label ambazo zimetoa wasanii wengi sana na zimefanya vizuri sana. Na tunamsifia Diamond Platnumz, lakini bila hizi record label kuanza vizuri na kuonyesha njia, Diamond Platnumz asingefanya vizuri. Kwa hiyo lazima tuheshimu Bongo Records iliyoko chini ya Majani, lazima tuheshimu mchango mkubwa sana wa Master J. Ni watu ambao na wengine wengi ambao Sound Crafters ni watu ambao wamesaidia sana kukua kwa sanaa yetu ya Tanzania, na record label nyingi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuweka nukta kwamba Wasafi Record Label kwamba ndo itakuwa record label pekee kubwa. Hapana. Kuna watu watazaliwa kuwa na akili kubwa sana, watainvest sana kuliko Diamond Platnumz, watafanya vizuri kuliko record label ya Wasafi. Kwa hiyo hivyo,
Diamond Platnumz kwa sasa yupo nje ya Tanzania, Ethiopia. Ameonyesha akifanya show kubwa sana ambalo kwa akili kubwa, kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akifanya show ambayo ina kiingilio kikubwa sana. Kwa msanii kutoka Tanzania kama Diamond Platnumz, tutegemee kuona msanii mwingine ambaye atakuja kufanya show nje ya Tanzania kwa kiingilio kikubwa. Nazungumzia kwamba kama dola 500, dola 200, dola 300.
hizo ndogo sana unazozitaja. Diamond anapokea hela nyingi sana kuliko hizo pesa, na sio Diamond peke yake anayefanya tuzo kwa kiingilio kikubwa. Hata Amo tumetoka kuona juzi tour yake ya Marekani, watu wameingia kwa hela nyingi sana. Alikiba anafanya show Marekani na nchi tofauti tofauti Afrika kwa kiingilio kikubwa sana. Hapo hapo Ethiopia Amo ameshafanya show kubwa sana na akajaza. Kwa hiyo yeye Diamond ni moja ya wasanii ambao pekee kwa sasa hivi Tanzania anayefanya show kwa pato kubwa sana ama kwa watu kwa kiingilio kikubwa. Lakini hata Amo anafanya pia. Hawezi kufikia pale lakini anakaribia. Alikiba hawezi kufikia pale lakini anakaribia. Na wanaweza wakafikia pale na wakamzidi Diamond Platnumz. Kwa hiyo tuombe dua, tuiombee dua sanaa yetu ya Tanzania izidi kukua. Sababu inatengeneza ajira sana, watu wanapata ajira. Imagine Diamond Platnumz ameajiri watu wangapi? Wengi sana. Harmonize ameajiri watu wangapi? Alikiba ameajiri watu wangapi? Kwa hiyo tunatakiwa tuiombee dua sanaa yetu ya Tanzania na tuwaombee dua wasanii wa Tanzania. Tuzidi kufanikiwa, tuzidi kupiga hatua. Unapopiga hatua Mr. Pimbi, kama ulikuwa na kameramani mmoja, kesho utaongeza, utakuwa na wawili watatu. Umewatoa watu mtaani walikuwa wamekaa idle hawana kazi, wamepata kazi. Wale watu uliowaajiri, kuna watu mtaani na wenyewe wanawategemea, watoto, baba na mama. Kwa hiyo unakuwa umewezesha familia kubwa sana kupata mkate. Yeah.
Kwa hiyo Diamond Platnumz aendelee tu kupiga kazi, maisha yaendelee.
Kabisa. Endelee kupiga kazi na maisha yaendelee. Mimi nawakaribisha mashabiki zangu wa Mr. Pimbi. Karibuni sana.
Insta kule mnifollow, mje pale tumiminishe comment, tu share idea, mnipe comment bana Mr. Pimbi hapa bana unakosea hapa unapatia. Lakini pia kwa kupitia interview hii na interview zingine, unapo subscribe Max Media unapata kupata updates zote. Comment pale chini, comment niambie umeona nini kupitia busara za Mr. Pimbi, unasemaje, kuna mapungufu gani kwa Mr. Pimbi. Mimi nitapokea kile unachokisema, ili mradi tu kiwe na msingi, basi mimi nitakipokea na nitakifanyia kazi. Lakini kwa wale ambayo hayana msingi, nitaheshimu mchango wako, hata kama hauna msingi, hauna maana, mimi nitauheshimu, nitaupokea. Thank you very much. Don't forget to subscribe Max Media. Utakuwa umetisa sana. Ciao. Merci.